Asante sana Mheshimiwa Boniface Mwita Getere. Ni mwita Mheshimiwa Shally Raymond, Mheshimiwa Shally Joseph Raymond, wakati huo Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, Mheshimiwa Luhaga Mpina wanajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kipekee namshukuru Mungu tuko hapa tunaongea mambo ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitamke rasmi kwamba naunga mkono hotuba zote na za kamati mbili hizo, kamati ya NU na kamati ya bajeti, na nawapongeza sana wenyeviti waliowasilisha hotuba hizo. Pia nawapongeza wabunge wote kwa kuweza basi kuunga mkono na kuweza kuyazungumzia mambo hayo. Mimi nitazungumzia mambo machache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusu ile 10% ya mapato ambayo inatoka kwenye local government kwa ajili ya kuwawezesha wanawake 4%, vijana wa 4% na walemavu 2%. Makusanyo yalikuwa mazuri sana kipindi chote tunachozungumzia sasa. Lakini kinachosikitisha ni kwamba hela ile yote haikugaiwa. Kama ninavyozungumza hapa, kuna kama bilioni 18 zilibaki Benki Kuu, hazikuchukuliwa. Na hazikuchukuliwa kwa sababu gani? Kwa sababu ambao wanastahili kupewa hawakuqualify. Lakini qualification mojawapo ambayo iliwafanya wasipewe hela hizo ni pamoja na kutokuwa na vikundi rasmi vya kuchukua hela hiyo. Sasa shida yangu mimi na mpaka nikaja kuizungumzia ni kwamba, je, tunapozungumzia vikundi viundwe, serikali inasaidia nini kufanya hivyo vikundi vimeundwa na vikaweza kuaccess hizo hela? Haina maana tuseme kwamba wanawake wamewezeshwa, lakini hela iko Benki Kuu, hela haitoki. Basi hata wale wachangiaji hawakufanya jambo la maana. Niiombe serikali sasa iangalie kwamba kuna kila sababu ya kuweka elimu kwenye ya kuwawezesha hao ambao wanatakiwa kuchukua hiyo hela, yaani wanawake hao, vijana hao na hao walemavu kupata hiyo asilimia wanayotakiwa. Na hii iko kote Tanzania nzima. Lakini mbaya zaidi, wachangiaji ambao ni halmashauri tofauti, wengine wamechangia asilimia pungufu bila kutamka ni halmashauri zipi, lakini kuna waliochangia 7%, wengine wakachangia 5%. Nani haswa anayetakiwa kuweka msisitizo kwamba lazima iwe 10%? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo linashangaza na tuliliona kwenye kamati ni ile kwamba unakuta sasa hela hiyo imetoka, imeshatolewa na halmashauri, inakuwa kwenye suspense, lakini zinakuja shughuli za dharura au mwenge unapita, ile hela 10% ambayo haijakopeshwa inapelekwa kwenye shughuli kama hiyo. Hii sio jambo zuri, hii tunadanganywa, halijakaa vizuri kabisa. Kwa nini hela hiyo ya watu hao mlioona kwamba wao hawana security ya kukopa benki, wanatakiwa kusaidiwa, uchukue hiyo hela upeleke kwenye mwenge? Sio jambo zuri. Niwaombe wenzangu wabunge, waheshimiwa wabunge ambao nyie pia ni waheshimiwa madiwani, msimamie jambo hili. Hela hiyo inatoka kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu, iende kwenye hiyo. Msikubali hata senti moja ikaenda kwenye shughuli ambayo sio. Imetokea kwenye halmashauri nyingi, tumesomewa, tumeiona, na kwa pamoja tuliona kwamba hilo jambo sio zuri na pia lisiwe endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo tumekuwa tukilizungumza hapa kila kukicha na bado tunaliona ni tatizo, japo lilizungumziwa katika changamoto ambazo tulitaraji zingetatuliwa kipindi kilichopita, lakini zikatatuliwa kwa asilimia kidogo sana, ni mikopo ya wafanyakazi kuwa na interest rate inayolingana na mikopo ya wafanyabiashara. Hili jambo liko Tanzania tu. Na ni kwa nini iwe hivyo? Kama taasisi binafsi yakiwemo mabenki yanakopesha, basi yatofautishe riski zilizopo kuwakopesha wafanyakazi Na riski zilizopo kukopesha wafanyabiashara. Na hapo unakuta kwamba mikopo hii imewekewa insurance, lakini utakuta kwamba mfanyakazi ambaye mshahara unakatwa kabla hata hajapewa yeye mwenyewe kwenda kulipia mkopo wake, anachajiwa interest rate inayolingana na commercial rate. Tumewaomba sana Wizara ya Fedha isimamie jambo hilo, wamesema watafanya, miaka nenda rudi. Sasa kwa nini wafanyakazi wawe shamba la bibi? Haingii akilini. Naomba sana ili jambo liangaliwe kwa makini. Wewe ukiwa kama mfanyabiashara umebeba riski nyingi sana, mpaka waje wakufuate kwako wafuatilie, ni tofauti na mfanyakazi ambaye unaletewa na mwajiri kwamba bwana, mshahara wake umeingia, lipia hapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba jambo hilo nalo niliweke wazi kwamba ni vyema kabisa ikaonekana kwamba hawa watu waangaliwe tofauti na mikopo ya wafanyakazi. Napendekeza na tuliona hivyo iwe single digit, wala isifike kwenye 10, 10 na hamna sababu, na kwa sababu inarejeshwa yote, na pale ambapo anakufa basi insurance inalipa. Naomba sana hilo tuliangalie na nadhani linawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo niliona ni vyema nilizungumzie ni akiba ya fedha za kigeni. Ilipofikia mwaka jana Juni, ilikuwa imefikia tulikuwa na dola za Kimarekani milioni 500,110.3 ambayo ilikuwa pungufu kwa ilivyokuwa mwaka 2021 ambayo ilikuwa ni milioni 5,209.8. Kupungua kwa fedha za kigeni kunaathiri mfumuko wa bei. Kwa hiyo kama kamati na mimi mwenyewe nasisitiza kwamba kuweka akiba ya forex kutumia dhahabu ni kitu bora zaidi, kwa sababu haibadiliki badiliki wakati ambapo thamani inabadilika. Kwa hiyo basi napendekeza na ninasisitiza tuwekeze hela zetu kwenye dhahabu na katika forex reserve yetu kwenye dhahabu, na ni jambo tumeliongea mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Nataraji serikali itatusikia ione kwamba hilo pendekezo ni muhimu kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naomba kuwasilisha.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.